Nimepata janga jana majira ya saa 9 mpaka saa 10 kuvamiwa na serikali wakiongozwa na mwenyekiti wetu wa kijiji, wakanifunjia nyumba kama unavyoona. Jana tumelala nje, yaani tumelala nje na watoto na mvua inanyesha, tumeteseka sana. Tunaomba serikali ituangalie, sijajua kilichoendelea, maana tarehe 17 mwezi wa 8 tulioteshewa beacon nyuma ya nyumba yangu, nikiambiwa wakidai kwamba wanatanua eneo la shule. Na hapa mimi nimezaliwa mahali hapa, nina miaka 47 sasa toka nizaliwa hapa, maana kwa mama yangu ni pale, nikahamia hapa pembeni. Lakini kilichotokea, nimefunjiwa nyumba, kila kitu imeharibiwa ndani, chakula cha watoto imefunguliwa mvua. Wananchi wa kijiji hiki cha Lemong'o tunateseka sana, tunavunjiwa boma tukiwa wengi, yaani sijui kwa nini serikali inaamua kuchukua hatua ya namna hii. Hapa ndani kuna chakula cha watoto, mahindi imeharibiwa, imenyeshwa na mvua baada ya ile banda kuvunjwa, mvua ikanyesha usiku, magodoro, yaani imeharibiwa vitu vingi sana, yaani hakuna kilichobaki. Vitanda vimevunjwa vunjwa, viti vimevunjwa vunjwa, mito zile zimeharibiwa, zimenyeshwa na mvua, hasifai. Tumelala nje mheshimiwa. Wameweka bikoli, wanasema tunaishi kwenye eneo la shule. Na wakati mimi nimekuwa hapa, nimerisi, babangu alirisi eneo kwa babu na baadaye baba naye akanirisisha mimi. Kwa hiyo ni eneo ambalo tumerithi, hatukuwa tunajua kwamba labda kama kuna biko la na ikuwepo biko yoyote. Biko wameweka tarehe 17 mwezi wa 8 2023. Kwamba Mheshimiwa Rais atusaidie, atusikilize, tusinyanyaswe. Kama serikali imeona eneo langu hili linamfaa kwa maendeleo yake, basi hatuwezi kuwanyima, lakini basi wakae na sisi, watafutie pa kwenda ili tusiteseke, maana hatuna pa kuelekea, hatuwezi kuhama, maana hatuna chochote.
Sisi tumerithi kutoka kwa babu zetu na baba zetu hawapo, kwa hiyo hata mtu wa kumuuliza hatuna jibu. Sisi tumeachwa kama watoto yatima. Mama Samia, popote ulipo, naomba usikie kilio cha Watanzania. Watanzania wanateseka, wanalia. Jana watoto wamelala nje na mvua inanyesha, vitu vimeharibiwa na aliyesababisha ni serikali wa kijiji. Naomba Mama Samia, popote ulipo, usikie kilio cha Watanzania.
Hii kitu ambayo imetendeka jana, nataka hata Mheshimiwa Rais aone. Tunateseka sana. Serikali ya kijiji anatunyanyasa pamoja na mkuu wa wilaya. Maana jana tulipokwenda polisi kuripoti hii jambo, mapolisi wale wametuambia hili jambo ni mkuu wa wilaya ndiye ametuma. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, popote uliko, naomba usikie hii, tutetee. Tunanyanyaswa na serikali ya kijiji pamoja na mkuu wa wilaya. Tunashangaa kama mimi hapa unavyoniona Mheshimiwa, mimi nimezaliwa hapa. Mimi nina miaka 54, nimezaliwa hapa. Leo nashangaa wanakuja kusema ni sehemu ya huduma. Mimi baba yangu ameniacha hapa, mama ameniacha hapa, kwa hiyo ni watoto yatima. Kwa hiyo tunashangaa sana Mheshimiwa Rais, hili jambo lione.
Kwa hiyo nililala nje na watoto wengine hata hawajaenda shule leo, wengine vitu walivyoharibu, madirisha sina chochote, na nimelala nje. Yaani sasa hivi niko hospitalini, nimempeleka mtoto, wanaumwa kwa sababu mvua ilikuwa inanyesha na sina sehemu niliyolala mimi, yani waliniharibia kila kitu.
Hatuko tayari kuja hapa kuja kuanza kusuluhisha migogoro ambayo haina miguu wala kichwa. Mtu unajua kabisa kwamba hapa sio kwangu, hapa ninafanya makosa, lakini bado unang'ang'ania. Nimekuja nimetoa maelekezo. Siku ile kwenye lile darasa tulikubaliana, nikasema watu wote ambao wameingia baada ya kijiji kizima kusema kwamba ili eneo ni letu, nilitoa maelekezo kwamba watu waondoke, lakini wengine wakaondoka, lakini kuna watu wanaambia rudini, wale yule hana maana. Lakini kwa heshima yenu nimerudi kuja kutoa maelekezo ya mwisho. Zoezi hili linafanyika mpaka mwisho, na kijiko nafikiri kesho kitaingia hapa, tutakuja kumalizia pale na kuhakikisha tunatoa kila kitu na shule inajengwa, haturudi nyuma. Na hivi ninavyozungumza, kwa sababu tulishatoa taarifa hii na tukakubaliana kwenye kikao ambacho ni halali kwamba watu wakapishe tuweze kuanza kujenga darasa. Sasa ona, tungekuwa tumeanza toka mwezi wa 8, saa hizi tungekuwa tunamaliza. Lakini sasa mwezi wa 11 au tuko mwishoni, niseme labda mwezi wa 12 ndio tutaanza kujenga. Na kipindi hicho kulikuwa angalau ni kukavu, tungeweza kujenga kwa haraka. Lakini sasa kuna mvua na tuna mwezi mmoja. Hawa watu huoni kama hawana nia njema na maendeleo ya nchi hii? Sasa sisi tuko hapa kwa ajili ya maendeleo. Hiyo biashara ya kubembelezana hakuna. Na kwenye kikao hiki, kwa sababu ni halali, yeyote mwenye hati yoyote au mwenye document yoyote inayoonyesha uhalali wake wa kuwa kwenye ndani ya hili eneo la shule alete hapa. Mwenye uhalali wowote alete hapa sasa hivi nyaraka zake ili tuweze kuona. Vinginevyo nitawapitishia hii muone. Hii ni hati yenu ya eneo hili. Siku ile sikuja nayo, leo nimeona nije nayo niwaonyeshe. Hii ndio inayowapa uhalali. Sasa ambaye ana hati nyingine inayompa umiliki wa hili eneo aitoe sasa, au tusipotezeane muda. Kama kuna yoyote mwenye hati na asimame sasa, na kama ambavyo watu tunaambiwa kanisani, kama kuna mtu yoyote mwenye pingamizi lolote la kisheria asimame sasa, na vinginevyo anyamaze mpaka mwisho, kwa sababu tunaenda kuanza kujenga shule. Sasa tunakubaliana hapa, kazi ya ujenzi wa madarasa lazima ianze haraka iwezekanavyo. Zoezi la kusafisha eneo lifanyike, na yoyote ambaye anajijua, na waombeni sana, yeyote ambaye anajijua yuko kwenye eneo la shule aanze kuondoka